Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unapoambiwa Alikiba ni kipenzi cha watu, basi usitie shaka, yani usijiumize jua hilo, kwa sababu watu ndio ambao wamekuwa wakithibitisha hili, lakini pia Alikiba amekuwa akionyesha watu ya kwamba ni kweli kile ambacho watu wanakithibitisha ndicho ambacho hata yeye mwenyewe moyo wake umekuwa ukikiamini zaidi. Alikiba leo ikiwa ni moja kati ya siku za msingi kwenye maisha yake, akiwa anaelekea kwenye moja kati ya majiji hapa nchini Tanzania, unaambiwa ameamua kuwafanyia supplies watu, na hakuna ambaye alikuwa amejiandaa na hiyo supplies, akiwa kwenye moja kati ya stendi kubwa zaidi katika mji kasoro bahari, yani Dodoma, I mean Morogoro. Ameweza kushuka kwenye gari na kuamua kutembea kidogo tu ili kuweza kuwapa hai marafiki zake, mashabiki zake na watu ambao wamekuwa wakimfanya aitwe King Kiba kwenye mziki ambao amekuwa akiufanya kila inapoitwa leo, jambo ambalo limefanya nyomi ya watu kuweza kukusanyika ghafla. Unaambiwa ndani ya dakika zipatazo 3 basi Alikiba alikuwa hapati sehemu yoyote ile ya kuweka mguu wake. Hali ya hatari ilikuwa ni kubwa zaidi mara baada ya watu wengine kumzonga mbele, yani sehemu ambapo alikuwa anataka apite ili aweze kuelekea kwenye mambo mengine ambayo yalikuwa amemfanya aweze kushuka. Basi Alikiba ameweza kuthibitisha hilo kwa kutumia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram kuweza kudokezea watu namna ambavyo amekuwa akipendwa zaidi, lakini pia uwezo wake mkubwa zaidi kwa kila ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye maisha yake ya kila inapoitwa leo. Alikiba ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi kwenye mtandao wake mkubwa zaidi ule wa Instagram. Road to Iringa, Msamvu bus station was like this way. Hashtag Alikiba unforgettable tour. Hashtag mambo yameshakuwa makubwa sana. Hashtag King Kiba. Ni ujumbe ambao Alikiba ameweza kuachia kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, na kisha akausindikiza na picha zote ambazo mnaweza mkawa mnaziona hapo, picha ambazo zinamuonesha akiwa amezongwa na wafanyabiashara, amezongwa pia na watu ambao ni watu wa kawaida, sio wafanyabiashara, abiria wa magari, kwa sababu ukiangalia hata nyuma utaona magari ya Abudi na magari mengine ambayo pia yako pembezoni upande wako wa kushoto ukiwa unaangalia hii video. Lakini pia Alikiba kuwa peke yake, aliambatana na watu wengine ambao ni ndani ya Kings Music ambao walienda kumpa sapoti na kisha akawa anaendelea kufanya kazi kwa namna ambavyo alikuwa amejipanga kutimiza malengo yao. And has billion nilivyopata hii airtime nikasema ni lazima pia nikusogezea story kamili kwa namna ambavyo Alikiba mwenyewe alikuwa ameiweka. Unaweza ukasema na mimi kwa njia ya comment, unahisi kwa nini Alikiba amekuwa ni kipenzi cha watu? Kwa nini Alikiba kila anapopita ni lazima watu wapagawe? Sio kawaida. Then has billion, nitahakikisha pia nimelike kila ambacho utakuwa umeniambia, lakini pia nitahakikisha kwamba umeona nimecomment kwenye comment ambayo utakuwa umeiachia, as long as itatakiwa mimi pia kuweza kufanya hivyo. Make sure umesubscribe, then has video nitakuletea habari nyingine muda mfupi ambao unakuja. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na